Wa Mawengi TV, mchezo umetamatika baina ya Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba, na Young Africans leo kulipa kisasi kushinda bao 1-0. Na hapa niko uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Washabiki wa Ubaya Ubwela wapo kama wote. Vipi?
Pale.
Kwema?
Wema.
Zungumzia mchezo kidogo, mmefeli wapi leo?
Kwa kikubwa bado tunajitafuta kwa sababu kikosi ndo kwanza kimeanzaanza, tumejitafuta, sio mbaya. Tukijipanga nafikiri tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo tusubirie tu msimu, kocha ajipange, tuna wachezaji wazuri. Wamepata nafasi, wametumia vizuri. Kipindi cha kwanza tulipata nafasi, tumeshindwa kuitumia. So tutajipanga msimu ujao.
Matokeo haya unayapokeaje kuelekea msimu unaokuja 2024 2025?
Sio mbaya kwa kikosi nilichokiona. Kwa hiyo tutajitahidi. Nafikiri kocha akiplani vizuri, timu ipo, kikosi kipo. Tutafanya.
Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri, kipindi cha pili kama tenki lilikata hivi, bado fitness
Nafikiri kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, lakini Yanga akapata goli. Kipindi cha pili Yanga ndo akaja, tulishindwa kutumia nafasi vizuri. So bahati haikuwa kwetu na pia tukujipanga vizuri, ila na imani timu ipo.
au quality za wachezaji wa Yanga ndio zimeamua mechi?
Nafikiri ni uzoefu na ubora waliokuwa nao ndio kilichoamua mechi kwa leo.
Okay, shukrani.
Asante.
Naam, shabiki.
Kichwa kinauma.
Mwa vipi?
Bana poa kujikakamua.
Wema.
Kwema.
Ubaya Ubwela?
Ubwela ndugu yangu.
Sio ubaya.
Sasa mbona si mpira tumecheza mzuri, kwa nini tusifunge lakini? Mpira bora kabisa, mpira mzuri kabisa. Fernandez hapa Mukwala, pale Mutale, pasi zinaeleweka. Kufunga tatizo nini? Kama wenzetu wanatoa kafara, si tutoe na sisi jamani? Bwana.
Upande wa pili wanatoa kafara.
Naam?
Upande wa pili wanatoa kafara.
Upande wa pili wanatoa kafara, anachinja mang'ombe, watu wanakunywa supu. Nasikia jana juzi walikuwa kwa mzee Mpili kule Ikwilili. Sasa jamani, kama kafara basi na sisi tutoeni, walau na sisi tupate magoli bwana. Da. Sasa mpira tunacheza mzuri kabisa, mpira safi safi safi. Kufunga inakuwa tatizo. Da, jamani mimi kichwa kinauma. Kichwa kinauma sana. Hapa nilikuwa nimebeti bwana. Ndio maana nikaandika Zimbwe hapa Junior. Nikawa najua bwana leo mimi nakula mkwanja mkubwa. Sasa mke wangu kaenda jamani.
Mke.
Soma ziara. Nimebeti na mtu milioni 2. Mimi nikishinda nichukue milioni 2. Sijashinda achukue mke wangu. Mimi hela ya kubeti sina, sasa mke wangu kashaenda. Ila hii naomba msiposti jamani.
Unatoka mbali kilomita zaidi ya 1000 na
Kilomita zaidi ya 2000 na nimekuja kuisupport Simba. Lakini kilichotokea hadi hili dude langu naliona zito, burudani zimekata. Burudani zimekata. Jamani.
pigia kidogo.
Ubaya ubwela na nguvu basi ndugu yangu. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ila tufanye kitu kimoja. Ubaya tu uko pale pale. Ubaya uko pale pale. Ubaya uko pale pale. Tutaendeleza kwa sababu ndo mwanzo tumeanza kwenye ligi sasa, ligi kuu tutaonyeshana ubaya zaidi. Mimi niseme hivyo.
Michezo mitatu hamjapata ni hata moja. Shida hata moja.
Ni kawaida kwa sababu mwanzo ni mgumu, mwanzo mgumu, wachezaji bado labda hawajaelewana vizuri kwa namna ninavyoona, hususan kule mbele. Lakini tutegemee mambo mazuri kwa kikosi hichi tulicho nacho.
Sasa bwana, wewe umesema kwamba umeweka mkeo kwenye kamari hapa. Umebeti kwa mke wako, si ndio? Kwa hiyo kwa maana hii ni rasmi mkeo anakwenda kuwa mke wa mtu mwingine, si ndio?
Au mke yani anamchukua kwa leo, yani leo sasa das.
Kwa hiyo leo anakwenda kumwagilia moyo leo.
Yani naona kama hivyo. Hapo nataka niwahi walau kwa balozi tukayamaliza haya mambo.
Kwa nini ulimweka mkeo rehani kwenye mchezo kama huu wakati mpira ni dakika 90?
Kutokana na kikosi nilichokuwa nacho, nilikuwa naamini mambo makubwa sana. Nilikuwa najua Debora hawezi kukosa goli, nilikuwa najua Kibu Dennis Mkandaji hawezi kukosa goli, nilikuwa najua Mutale hawezi kukosa goli, lakini nilikuwa najua pia Mukwala yuko pale hawezi kukosa goli. Bwana, mpira kweli dakika 90 nimekubali.
Sasa jamaa akigoma kuridhia kikao na mwenyekiti wa mtaa, tafasiri leo unalala peke yako leo, si ndio?
Kwa sababu hela alikuwa ameweka kwa mwenyekiti wa mtaa, nafikiri tutaenda tutaongea kabla hajachukua hela yake na mke wangu, nitaenda nitaongea naye.
Bwana Mwijaku kama wewe Mwijaku kaweka mkewe kwa Ally Kamwe. Mwijaku hivi hivi. Au Mwijaku kakutoka kakuuzia boko?
Mwijaku kiukweli mimi siwasiliani naye. Mimi ni mwenyewe tu kwa moyo wangu nikakubali. Lakini sema kitakachonisaidia sikusema serikali isiingilie. Kwa hiyo nafikiri serikali itaingilia kwa sababu hilo sikuropoka. Ila mengine yalinitoka.
Serikali ikiachana na wewe kwenye hili jambo, utaenda kulilia na nani?
Na ndio maana sikusema kwa sababu nilijua chochote kinaweza kikatokea, lakini nitaenda kuzungumza naye yule bwana, nitamuomba radhi.
Unampenda mkeo?
Sana.
Na utampokea leo asipokuja, asiporudi nyumbani, akirudi kesho?
Hapo pagumu baba.
Kwa nini ulimweka rehani kama gumu?
Ndio maana nasema nitaenda nizungumze naye. Nitaenda nizungumze na yule bwana. Nitaenda nizungumze na yule bwana hata kama ni fine nitampa.
Au sio?
Ili
Pole kwa za mke.